Mamlaka niliyokabidhiwa na kutunuku shahada ya uzamivu ya usimamizi wa utalii na masoko, yaani Doctor of Philosophy in Tourism and Marketing, honoris causa ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar.
Wakati tunafanya yote haya, dhamira yetu ilisukumwa na kuwaletea maendeleo wananchi wetu na kuimarisha ustawi wao. Hatukuwaza kwamba iko siku jitihada zile zitakuja kuonekana na kutunikiwa heshima kubwa ya namna hii. Kwa lazima nishukuru sana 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 kwa wenzangu kuliona hilo. Hivyo niseme kwamba wanasema ukiona vinaelea vimefanyaje? Vimeundwa. Sasa basi ninapopokea heshima hii kwa ajili yangu mimi, naipokea kwa ajili ya Watanzania wote wanaoendelea kunipa moyo na ushirikiano mkubwa katika kutekeleza majukumu yangu kama mkuu wa nchi. Lakini la pili, katika hatua tofauti, nilikuwa nasema katibu mkuu wangu alikuwa, waziri wangu alikuwa, rais wangu alikuwa. Sasa huku ndio kuundwa kwenyewe.
Wakati tunaadhimisha miaka 60 ya Mapinduzi, ikiwa ni muda wa miaka mitatu ya uongozi wako wa serikali ya awamu ya 8, sekta ya elimu imekuwa ikiimarika mwaka hadi mwaka. Kama wadau wa elimu na sisi wenye dhamana ya elimu, Mheshimiwa, tunakupongeza kwa dhati. Kama inavyoonekana katika bajeti ya elimu ya juu peke yake ndani ya miaka mitatu imeongezeka kutoka bilioni 30 na kufikia bilioni 58 ndani ya miaka mitatu ya uongozi wako. Mheshimiwa, tunakupongeza sana na tunakushukuru sana. Lakini pia tukisoma katika historia, Zanzibar kabla ya mapinduzi hatukuwa na chuo kikuu chochote kile. Lakini leo ndani ya miaka 60 tunavyo vyuo vikuu 7 takriban hapa Zanzibar ambavyo vipo. Ni hatua kubwa sana hii Mheshimiwa Rais, na tunakupongeza sana.